Shule nyingi katika kaunti ya Kajiado zinakumbwa na changamoto za miundomsingi pamoja na idadi ndogo ya walimu. Mwandishi wetu wa kaunti ya Kajiado, Nancy Kering, alitembelea shule ya msingi ya Elang'ata Wuas iliyoko Kajiado Magharibi katika hafla ya kutoa msaada wa madawati na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwishoni mwa muhula wa tatu ambapo wanafunzi 548 katika shule hii ya msingi ya Elang'ata Wuas walifanya mitihani wao wa mwishoni mwa muhula wakiwa wameketi juu ya mawe. Sasa kuanzia mwaka ujao watarejea shuleni na kuketi kwenye madawati. Hii ni baada ya shirika la umeme nchini Kenya Power tawi la Kajiado kutoa msaada wa vifaa hivyo. Mwalimu mkuu katika shule hii Jeremiah Lanoi anasema ukosefu wa madawati umekuwa kero na hata kuchangia wanafunzi wengi kutotia fora, na sasa msaada huo wa madawati zaidi ya 300 utasaidia pakubwa.
Unakuta kama darasa la kwanza niko na watoto 106 na yale madawati ambayo yako kwa hiyo darasa ni madawati sio zaidi ya 30. Lakini kwa sasa nina furaha kwa sababu Kenya Power wametusaidia kununua dawati ya wanafunzi.
Kauli sawa ikishikiliwa na wazazi wa shule hii ambao wanasema hali ngumu ya maisha katika eneo hili haingewaruhusu kununua vifaa hivyo.
Kiangazi inatuhangaisha, kwa hivyo imekuwa changamoto kupata karo na pia kupata dawati. Kwa hivyo tunaona hiyo ni boost kabisa ambayo leo tumepata kama wazazi.
Aidha, mwalimu huyo mkuu anasema mbali na changamoto ya uhaba wa madawati kutatuliwa shuleni humu, shule hii ambayo ni kongwe zaidi hapa Kajiado Magharibi ilipata pigo zaidi hivi majuzi baada ya madarasa matatu ambayo hali yake ni mbovu na kufungwa siku chache zilizopita. Shule hii pia inakumbwa na uhaba wa walimu.
Tumekuwa na cracks kwa madarasa, darasa ya zamani mpaka ya Wizara ya Afya ya Health wamekuja kutusimamishia tutumie madarasa matatu.
Meneja wa Kenya Power tawi la Kajiado Mhandisi Luke Ntaia anasema hatua hiyo ni njia moja ya kupiga jeki elimu hapa Kajiado, akitoa changamoto kwa mashirika mengine kufuata mkondo huo ili kusaidia kuimarisha elimu. Suala la miundo msingi katika shule nyingi hapa Kajiado Magharibi bado ni kitendawili ambacho kinahitaji wadau wote wa elimu kukivalia njuga. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Elang'ata Wuas, kaunti ya Kajiado.